Magwiji walinena, mavi ya kale hayaachi kunuka. Hivyo basi katika pitapita zetu tunakumbana na mkongwe huyu Meza Moroa Galana, mzee wa asili ya Kipokomo aliyekuwa mwalimu na anayeaminika kuwa mmoja wa waasisi wa wimbo wetu wa taifa, wimbo ambao ni kitambulisho muhimu cha taifa letu, wazalendo kuukariri, kuusimamia wima ukiimbwa na kujivunia si haba. Chanzo chake ni wapi? Tarehe 12 Disemba mwaka 1963, dakika chache tu baada ya saa 6 za usiku, Mzee Galana masikio ndi redioni akifuatilizia sherehe za Kenya kujinyakulia uhuru.
Alafu ukaanza national anthem yetu. Mpaka akamaliza. Nikaanza kufikiri, lakini huu sio wimbo wangu nilioimba.
Sauti iliyosawijika sawia na mkondo wa maisha yake. Mzee Galana, huu wimbo aliutoa wapi?
Mimi nilirithi wimbo wa kienyeji wa hapo unasema be mdundo be be mdundo be.
Wama wazee hukumbuka, mbali na nyimbo ni kumbukumbu na kovu za kale pia. Wawakilishi wa serikali wamewahi kumzuru akitaraji hatimaye kidole chake kitavikwa pete, lakini
Wakaniambia wimbo huu ni wa national anthem ambao umetoka hapa. Meza Moroa Galana ni nani? Nikamwambia ni mimi. Tukaachana, sikujua huku wala huku.
changamoto bila shaka. Mzee Galana, wasia wa kutamatisha.
Awe Mkikuyu, awe Mrendile, awe Mjaluo, awe nani, sote tu kitu kimoja.
Swadakta, wavyele walitudokeza, asiyesikia la mkuu huvunjika guu, hufikwa na makuu au huabiri mtumbwi wa mfinyanzi. Omar Kibulanga, Citizen Nipashe.